I felt so sorry for the president kuona gari yake imegonga na imepasuka mguu. So na imagine kama tulikuwa downhill na imepiga mguu, what could have happened to the head of state?
Rais William Ruto adaiwa kunusurika ajali mbaya sasa. Seneta wa Meru Kathuri Murungi alisimulia masaibu ya William Ruto huko Meru na kufichua ajali mbaya ya rais. Murungi alieleza kuwa Ruto alibahatika kuwa hai baada ya tukio hilo, akisisitiza kuwa kama wangekuwa wakisafiri kuteremka gari lingepinduka. Seneta huyo alimhurumia rais akishuhudia ajali hiyo na kupasuka kwa matairi ya gari. Seneta wa Meru Kathuri Murungi amesimulia masaibu ya Ruto alipokuwa akipitia kaunti hiyo. Murungi alifichua kuwa rais alipata ajali iliyokaribia kufa baada ya gari lake kugonga shimo kubwa katikati ya barabara. Mbunge huyo alieleza kuwa Ruto alikuwa na bahati ya kuwa hai baada ya kisa hicho, akiteta kuwa kama wangesafiri kuteremka basi gari lingepinduka. Nikinukuu, "Nilimwonea huruma sana rais nilipoona gari lake limegongana na mguu wake ukiwa umechanika. Hebu fikiria kama ingekuwa imeshuka na kugonga mguu ingekuwaje kwa mkuu wa nchi? Hilo ndilo tatizo ninalouliza. Ni bahati kwamba tulikuwa tunapanda mlima, kwa hivyo iligonga na kusimama hapo. Lakini kama tungekuwa tukishuka chini kwa kasi ya msafara ya rais, basi tungekuwa tunazungumza kuhusu hadithi nyingine," alisema. Murungi aliweka lawama hizo kwa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu KENHA, akihoji ni kwa nini walishindwa kudumisha barabara. Alisisitiza kuwa serikali imetumia rasilimali nyingi kuhakikisha barabara hiyo inatunzwa, lakini hawaoni fedha hizo zikitumika. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.